Kwenye njia panda, njia panda, ukaoge maji haya, utakuwa na mvuto.
Njia panda. Jamani. Jamani. Oh.
Haleluya.
Amen.
Unapovua nguo hadharani, maanake ni kwamba maisha yako ni ya aibu.
Eh. Eh. Oh.
Yaani aibu yako itakuwa mbele za watu kila siku.
Saa. Oh.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana nitaombea tena watu huwa wanaota wakiwa naoga maji nje, kwenye mito, kwenye bahari, uko uchi, unaoga, uko nje ya nyumba yako unaoga, uko sokoni unaoga.
Ndio. Yes. Nje, kwenye mito, kwenye bahari, unaoga. Ndio. Ndio. Oh. Ndio. Unaoga.
Ina maana maisha yako itakuwa ya aibu kila itwapo leo.
Yes. Leo. Oh.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo shetani hawezi kuja kwenye maisha ya mtu bila wala.
Ndio.
Ni lazima kwanza kudanganya na ukubali kwa mikono yako na kwa akili yako ukubali jambo, baadaye uingie kwenye mtego.
38.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu nataka niongee.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nilisema Jumapili ya kwamba pepo huwa haingii ndani ya mtu mtu bila kumkaribisha.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Pepo huwa hawezi kuingia ndani ya mtu, iwe jini Makata, iwe jini Maimuna, iwe jini Sharifu, iwe jini Subriani, iwe jini wa aina yoyote ile, hana uwezo wa kuingia ndani ya mtu usipomwita wala kumkaribisha.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Hana uwezo. Eh. Usipomwita kumfungulia mlango.
Kuna jini mbaya, kuna pepo mbaya kuliko mapepo yote duniani, ambayo ni hatari kuliko ukimwi, hatari kuliko jehanamu, ni tabia.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Oh. Yeah. Tabia, pepo mbaya.
Haleluya.
Amen.
Nini?
Ni tabia.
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 Tabia maana yake nini?
Ndio.
Namna yako ya kuishi.
Namna yako ya kuishi ndio tabia.
Namna yako ya kuishi.
Ndio.
Maana pepo huwa nakuja ndani ya tabia ya mtu.
Na ndio Sawa sawa, tabia ya mtu.
Nataka nikuulize swali.
Naam.
Kila anayejinyonga, kitu gani huwa kinaanza?
Ndio. Naam.
Wazo, mawazo mabaya.
Kuwaza waza kwanza.
Anawaza vibaya.
Ndio.
Unajua kuwaza nini?
Ndio.
Yaani unajua kuna watu wana tabia ya kujihisi.
Ndio.
Kujihisi.
Ndio.
Nahisi kama wamenionea.
Ndio.
Nahisi kama wananichukia.
Ndio.
Tayari unakuwa na hasira ndani mwako.
Hasira.
Unapohisi hivyo, hasira inapanda.
Ndio. Inapanda.
Na Biblia inasema kwamba hasira hujaa kifuani mwa mpumbavu.
Naam. Oh, sawa.
Hasira hujaa kifuani mwa nani?